Iliyoanzishwa na wamisionari miaka 125 iliyopita, tukapewa zawadi na Mama Kanisa, zawadi Baba Mtakatifu ya kupata askofu msaidizi. Shughuli na mazungumzo ya jana jioni yaliweza kutoa picha kwamba haya yote yanafanyika ni kwa ajili tu ya maaskofu na sana sana mapadri na makatekista ambao wanahusika. Ninalotaka kulitamka kwa sasa kabla ya kuendelea na ibada au kabla ya kuendelea na yale yaliyoandaliwa na Mama Kanisa kwa nafasi kama hii ni kuwakumbusha kwamba kanisa haliendeshwi na mapadri na maaskofu na makatekista tu. Ni neno ambalo tunalijua na kwa namna ya pekee kuanzia Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano kwamba waamini walei wana nafasi ya muhimu sana. Nafasi hiyo inapaswa kuwa chini ya uongozi wa askofu jimbo pamoja na mapadri, na ningependa kusema wazi kabisa, pamoja na mapadri walio katika msimamo moja na askofu jimbo. Nalisema hili kwa sababu mnajua wenyewe wazi kwamba kwa sababu za kibinadamu inatokea kwamba wanakuwepo mapadri ambao wana msimamo tofauti na askofu jimbo, lakini hao maaskofu au askofu pamoja na mapadri hata pamoja na makatekista hawalifanyi kanisa ambalo ndilo lililopokea ile amri tuliyoisikia katika Injili ya Mathayo, nendeni mkawafundishe mataifa yote na kuwaeleza yale niliyowafundisha. Ni miaka 1899 tangu kuzaliwa kwake Kristo kwamba Injili ilikuja huku kwetu Mbeya. Ingekuwa ni shughuli ya wale mitume wa mwanzo bila warithi wao, tungesema amri yake Kristo ilishindwa, kwa sababu tunajua kwamba Petro na wenzake hakuna yeyote aliyekanyaga huku Mbeya. Hawakuweza kuishi kipindi cha miaka 1900 899, hawakuweza kuishi muda wote huo. Je, ingekuwa ni kweli amri hiyo inayoelekea hao tu, si ingekuwa kwamba Kristu ametoa amri isiyowezekana ambayo imeshindwa? Lakini agizo hilo la Kristo ni la kanisa, ni kwa kanisa, na kanisa hilo kama tunavyojua Ni juma ya wote wa.